Happy New Year 2025 wapenzi watazamaji. Ninawakaribisha niweze kuwafahamisha yale ambayo yametendeka. Asante sana Mama Mary Shege kutoka upande wa United Kingdom kwa kahawa pamoja na datas ambazo uliweza kutusukumia. By the way, amekuwa shabiki wa kwanza kabisa kusema kwamba tupate datas ili tu upload videos muendelee kupata yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Mama, asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Wacha niweze kukuuliza swali hivi. Ni lini mwisho uliweza kumwona Rais Ruto wakiwa na Kithure Kindiki naibu rais pamoja? Just be frank. Ni lini mwisho uliweza kumwona Kithure Kindiki naibu rais wakiwa na Rais William Ruto pamoja? Imepita wakati, mpenzi mtazamaji. I think mimi mwisho niliweza kuwaona siku ya Jamhuri Day, ndio niliweza kumwona naibu rais Kithure Kindiki wakiwa na William Ruto kipindi ambapo ilikuwa ni sherehe ya Jamhuri Day mwaka uliopita. Hivi karibuni hawajawahi onana, hata kuchapisha kwenye mitandao ya kijamii. Kindiki ameweza kuchapisha mara moja na ni tarehe 1 Januari mwaka 2025. Ladies and gentlemen, wacha nikufahamishe hili. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 31 Disemba mwaka 2024, Rais William Ruto aliweza kuandaa karamu ama ukipenda sherehe ya mwaka mpya katika ikulu ndogo ya wageni upande wa Kisii County, karamu ambayo iliweza kuhudhuriwa na viongozi wakuu nchini. Nataka uweze kunisikiliza vizuri. Katika hiyo karamu upande wa State Lodge ya Kisii ama ukipenda State House ndogo ya Kisii, hata hivyo kukosekana kwa naibu rais Kithure Kindiki katika kongamano hilo kumeweza kuwachanganya Wakenya sana. Na nielewa wapenzi watazamaji. Wakati rais alishiriki maelezo kuhusu tukio hilo kwenye mtandao wake wa kijamii kuhusu kuwakaribisha wananchi kwenye mwaka mpya, naibu wake Kithure Kindiki hakuandika kitu chochote kulihusu tukio ambalo lilikuwa linatendeka upande wa Kisii. Kindiki badala yake aliweza kutumia mtandao wake wa kijamii na kuwatakia Wakenya heri njema ya Christmas, yani heri njema ya mwaka 2024. Kindiki aliweza kuandika kwamba happy, blessed and joyous 2025. God bless your families and God bless Kenya. Kithure Kindiki. Kutokuwepo kwa Kithure Kindiki upande wa Kisii, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa, kumeweza kuzua minong'ono miongoni mwa Wakenya, huku wengi wakioji iwapo kuna mpasuko pale ndani ambao umeweza kuzuka kati ya rais na Kithure Kindiki miezi michache tu baada ya kuapishwa kwake kama naibu rais. Hili limeweza kuzua maswali kuhusu iwapo historia iliyokuwa ama historia ilikuwa ikijirudia kama vile mtangulizi wake Rigathi Gachagua. Kindiki ameanza kukosa matukio yaliyohudhuriwa na Rais Ruto. You know, one of the reasons as to why niliona women rep wa Uasin Gishu. You know, I'm telling you the fact. One of the reasons as to why niliona women rep wa Uasin Gishu Gladys Boss Shollei aliweza kuunga mkono Rigathi Gachagua aweza kuondolewa mamlakani. Alikuwa anasema kwamba William Ruto anaenda mahali Gachagua hayuko kuweza kumkaribisha. So kitendo cha Kindiki kuweza kukosekana upande wa Kisii kwenye hafla ya kukaribisha mwaka mpya kimeweza kuzua hisia mseto, kwa sababu Kindiki angekuwa pale azungumze kukaribisha mwaka, alafu ampee Rais William Ruto nafasi aongee. Kindiki was nowhere to be seen. Let me tell you, working with President Ruto is like digging your own grave. Kufanya kazi na Rais Ruto ni kama unajichimbia kaburi lako wewe mwenyewe, kwa sababu William Ruto atataka aweze kukubebea akili. Wale ambao watu wako karibu na Rais Ruto akina Oscar Sudi watataka waweze kukubebea akili. I'm telling you the fact. Na mimi sitetei kiongozi yeyote. This podcast is not massaging any politician. Working with President Ruto is like digging your own grave. I think tuliweza kumsikia kipindi kimoja Rigathi Gachagua akisema kwamba alikuwa anataka kubebewa akili na baadhi ya viongozi ambao wako na ukaribu na rais. Unanielewa wapenzi watazamaji? Akina Oscar Sudi, akina Farouk Kibet. But now, baada ya Kindiki kuweza kukosekana kwenye hafla ya kukaribisha mwaka mpya upande wa Kisii, reliable sources zinasema hivi, naomba uweze kunisikiliza na unisikilize kwa makini. Number one, kukosekana ama kukosana, kutofautiana kwa Rais Ruto pamoja na Kithure Kindiki kumeanza baada ya Kindiki kufeli kulituliza joto la kumkataa William Ruto upande wa Mlima Kenya, aswa baada ya Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani. So William Ruto alikuwa anafikiri kwamba Gachagua akienda, Kindiki akiingia pale, Kindiki atatuliza joto upande wa Mlima Kenya. But now hata wewe peke yako unajionea Mlima Kenya inazidi kumkataa Rais Ruto. Kitendo kile wanasema kwamba kijaweza kumfurahisha Rais Ruto kimefanya wandani wa William Ruto, Farouk Kibet, Oscar Sudi na wengine kuona kwamba Kindiki hana umuhimu kwa serikali. Acha nikuambie, Kindiki might resign kukiendelea hivyo. So these reliable sources, ladies and gentlemen, zinasema kwamba William Ruto is reportedly unhappy with the deputy president Prof Kithure Kindiki, with tensions rising between them. It is said that before his interview with media stations last year, 2024, Kithure Kindiki had been instructed to expose Rigathi Gachagua that he failed on his duty. But Kindiki declined, saying that he could not badmouth Gachagua because he considers him as his brother. So tunaambiwa kwamba according to these reliable sources, wanatuambia kwamba kama unakumbuka kuna mahojiano ambayo Kindiki aliweza kufanya katika ikulu, katika afisi yake upande wa Karen na wanahabari, kile kipindi ambapo aliweza kuulizwa mbona aliweza kusimamia vijana wa Gen Z wakauawa, eti kwamba alikuwa amepewa instructions, maagizo na serikali kuu kuweza kumchafulia jina Rigathi Gachagua kwenye media, aseme oh, Gachagua alikuwa amefeli kwenye kazi yake, Gachagua alikuwa anaeneza siasa za ukabila, but Kindiki akakataa. Na mimi simtetei Kindiki, mimi sitetei serikali ambayo iko mamlakani, unanielewa? So musiseme eti kwamba namtetea Kindiki. I'm not tetearing Kindiki. So Gachagua, Kindiki akasema kwamba hawezi akamharibia ndugu yake Gachagua jina. Kitu hicho kimeweza kuchochea urafiki wa William Ruto na Kindiki umeanza kudorora, and that is the reason as to why haujawahi muona Kindiki wakiwa wanaandamana naye William Ruto mahala ambapo wanaenda. Sana sana unapata William Ruto ameenda yeye peke yake. Juzi tulimuona William Ruto akiwa upande wa Kilgoris, alikuwa peke yake. Unanielewa? These reliable sources zikasema kwamba It has been reported that President Ruto has admitted to his inner circle that he made a mistake in pushing for impeachment of Rigathi Gachagua. He acknowledged that the decision was rushed, lacking proper consultation and ignoring ground. So unasikia William Ruto ameanza kusema kwamba alifanya makosa kwa kuweza kusukuma kuondolewa kwake Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Anasema eti kwamba ameweza kuitikia kwamba aliharakisha lile zoezi before kuweza kuuliza wananchi endapo wanataka vizuri. Unajua lile zoezi la kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kukusanya maoni kutoka kwa wananchi liliweza kufanyika kwa siku mbili. Wananchi hawakuweza kutoa maoni yao kwa wingi. So William Ruto anasema eti kwamba hakuweza kuwapea wananchi muda wakazungumze. Kile kitendo kimeweza kumfanya ameanza kuregret. Kuna watu ambao wataniuliza hizi reliable sources zinatoka wapi? Ukiuliza mwanahabari mwenye aliweza kuattend class ama darasa la kufunzwa wanahabari, kuna kitu ambacho kinaitwa reliable sources. Unapata kwamba mtu ako kwa ofisi ya kiongozi lakini anakuambia kwamba usitaje jina langu. So that is a reliable source. Na hizo ni reliable sources ambazo zimeweza kutolewa, ladies and gentlemen, siku ya tarehe 1 Januari mwaka 2024. Zikaendelea kusema kwamba it has been exposed that agents have picked reports suggesting that President Ruto may be considering a handshake with Rigathi Gachagua to ease tensions, but he fears Gachagua might reject the offer given he is planning to create a formidable team of 2027. So, kutokana na kuonekana kwamba Rigathi Gachagua, okay, kutokana na kuonekana kwamba Kindiki na William Ruto wako vizuri, na baada ya William Ruto kuregret kile kitendo cha kuharakisha kuondolewa kwa Gachagua mamlakani haraka, inasemekana kwamba William Ruto ananyemelea, anataka kuweza kumuomba Rigathi Gachagua msamaha, wasalimiane, maybe amwambie kwamba nitakupea security na nitakupea pesa fulani, lakini kiti hautapata. You know, interest matters a lot. Maybe anaweza akamuita Gachagua amwambie ndio hii security yako, mali yako itakuwa na chungwa, kesi nitakuondolea mahakamani. The way Maina Njenga aliweza kuitwa na William Ruto akaambiwa kwamba nitakuondolea kesi lakini uingie kwa serikali. Maybe William Ruto aende kumtafuta Gachagua amwambie kwamba ile kesi yako impeachment, I can clear your name, but uache kunipiga vita, nikupee security ya kutosha ambayo itakuwa inahakikisha kwamba penye unaenda mnatembea nayo, nikupee na magari ya serikali na chase cars, mahala ambapo utakuwa unaenda unaenda nayo, watoto wako ni waajiri kazi. Those are interest. But now William Ruto anaogopa kwamba Gachagua might reject that handshake, kwa sababu Gachagua anataka kuweza kuunda muungano Januari hii kwa minajili ya mwaka 2027. Akasema kwamba a Mount Kenya governor has warned President Ruto that ongoing abductions could hurt his popularity and spark rebellion against his government. He said that if this continue, they will not walk the journey together ahead of 2027 general elections. So ukiweza kuangalia ni magavana akina nani ambao wako upande wa William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya. Ni mtu ambaye anaitwa huyu gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na wachache. Huyu mama, I think huyu ni mama wa Embu, Cecily Mbarire, ndiye ameweza kumuonya William Ruto eti kwamba hii mambo ya kuteka nyara ambayo inaendelea itakuharibia jina na mimi sitatembea na wewe 2027. Because as we speak, Embu County, the ground is hostile for President Ruto. So automatically Cecily Mbarire ndiye anazungumza haya. Reports from Insiders indicate that Rigathi Gachagua's secretive nighttime meetings with Mount Kenya leaders have raised fears for Kithure Kindiki. Kindiki is worried that Gachagua could form a powerful political alliance in the region, challenging his own influence and potentially dominating Mount Kenya politics. I think siku za hivi karibuni tumeweza kuona Gachagua akipatana na viongozi mbalimbali, the former MPs and former MCAs, former governors, akijaribu kuwaambia kwamba waingie kwenye chama chake. Wanasema kwamba hicho kitu kimeweza kuleta uoga sana kwa serikali ya Bwana Ruto, hata Kindiki yeye mwenyewe. Unanielewa wapenzi watazamaji? And that is the reason as to why they have decided to recruit Maina Njenga to fight Rigathi Gachagua in Mount Kenya. According to these reliable sources, Kithure Kindiki has told President William Ruto that he won't take instructions from juniors, some of whom are uneducated or feel entitled due to their community ties with the president. Kile ambacho niliweza kukuambia kwamba kukosekana kuko kati ya Farouk Kibet na Oscar Sudi na Kithure Kindiki. Unajua kuna viongozi ambao wako kwa hii serikali, ukitaka kukua na amani lazima uwapembeleze ukae nyuma yao. This is Oscar Sudi and this is Farouk Kibet. And that is the reason as to why unaona baadhi ya wabunge wako nyuma ya Farouk Kibet, wako nyuma ya Oscar Sudi. So ukitaka kupata jina mzuri kwa hii serikali lazima uwe ukifuata Oscar Sudi kutoka nyuma. Lazima uwe ukifuata Farouk Kibet kutoka nyuma. But inasemekana kwamba Kindiki ameweza kusema kwamba hataki orders. Kile kitu ambacho Rigathi Gachagua alikuwa amesema kwamba yeye hataweza kubebewa akili na Oscar Sudi pamoja na Farouk Kibet. Kidogo kidogo nikaweza kuona Farouk Kibet na Oscar Sudi wakisema kwamba Gachagua amemea pembe. More is coming. Working with the President Ruto is like digging your own grave. Kindiki akiona mambo yamekaa magumu, let him resign and come out here and form a coalition with Rigathi Gachagua. They push Mount Kenya ahead. Akiona mambo yamekaa magumu, he can resign. Kuliko angoje aende impeachment. See you in the next video. God bless you. Je, wewe unaona kuna tofauti hapa? Kwa siku nyingi sana sijaona William Ruto na Kithure Kindiki. What do you think made Kithure Kindiki akakosekana kwenye mkutano wa Kisii? According to me, Kindiki had submitted majina yake yale ambaye anataka William Ruto achague kama mawaziri ndani ya serikali. Lakini William Ruto akakataa majina ya Kithure Kindiki kama vile Kiraitu Murungi kuwachagua kuelekea kwa serikali, na badala yake akachagua kina Mutahi Kagwe, akachagua kina William Kabogo, akachagua Lee Kinyanjui from Mount Kenya West. From Mount Kenya East wanalia, Kiraitu Murungi wanalia. Hicho kitendo kimeweza kumghadhabisha Kithure Kindiki. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Happy New Year in advance.